Unafanya kitu kimoja ambacho ni tofauti sana kusupport mpenzi wako on this Valentine's Day kwa hii campaign is really amazing.
Ndio.
Do you face challenges kufanya kazi na mke wako ambaye pia anafanya the same thing you're doing?
Yeah, of course sometimes, kwa sababu mfano leo mimi nime quit shows zaidi ya nne kwa sababu isingekuwa vizuri kufanya shows zingine, na nilikuwa tayari niko booked huku na huku naangalia tu, nilikuwa ambayo nishachagua, lakini baadaye unaona kwa sababu kuna jambo ile la kifamilia, lakini sometimes pia una compromise vitu. Kuna vitu vingine mimi inabidi niache yeye aende au yeye aache mimi niende. Sometimes tunataka kutoa nyimbo na zinakutana sometimes, so challenges ziko kama hivyo. Sometimes pia tunakuwa na back to back shows, yeye yuko mkoa huu, mimi mkoa huu. Imewahi kufikia mpaka one month kila mtu, yani mwezi mzima unapita, yeah, tunakutana tu airport, huyu anarudi, huyu anaenda, unaelewa? Kwa hiyo sometimes kuna challenges za hivyo, lakini nyingine ni hiyo kubwa, ni hiyo kwenye kwa mfano kwenye hii event inabidi ufanye kama mimi nimeperform, lakini pia nimefanya shughuli kama organizer, yani kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa sababu Nandy ni binti, kwa hiyo anahitaji support kufanya vitu vikubwa. So sometimes inabidi uachane na vitu vingine, usupport jambo lake, ufanye kila kinachowezekana ili furaha yake, sababu yeye akiwa happy ndio mimi nakuwa happy. Kama atakuwa tu ananong'oneka, anasononeka, "Ah, show yangu si itakuwaje?" Na mimi nitakuwa siko happy kwa sababu tutashindwa kuendelea.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nahakikisha vile vitu anavyopenda na msupport. So sometimes kwenye kumsupport imewahi kutokea sometimes hata kuna artist mimi nimefanya collab na yeye amefanya collab, naamua mimi ya kwangu isitoke kwanza, itoke ya kwake kwa sababu ya ratiba ya.
Compromise. Inaitwa compromise.
Yeah, sometimes. Yeah.
Okay. Big advice wakati wa mapenzi, eh?
Yeah.
Advice ama ushauri gani unatoa kwa wapenda nao?
Kikubwa ni kwamba lazima umuelewe mwenza wako, yaani kama ni binti umuelewe mwanaume wako, na kama ni mwanaume umuelewe binti yako, sababu kwenye huu ulimwengu hutopata mtu ambaye yule unamchora sijui ana hiki ana hiki ana hiki. As much as mnaelewana, mna vitu ambavyo wewe unahisi unatamani kuviona kwa mwanadamu mwingine, hakikisha unashikamana naye, na kama ana madhaifu unamrekebisha, ama unashirikiana naye kuondokana na hivyo vitu, na yeye anashirikiana naye. Lakini ukisema usubiri upate mtu ambaye unamchora wewe katika ulimwengu wako, ni vitu ambavyo kwangu mimi naamini unapaswa kuanza kujipenda wewe mwenyewe, ni kuhakikisha yule uliokuwa naye unampa nafasi kama ambayo wewe unatamani kupewa na mtu mwingine. Yeah.
Okay. Asante, big up mazee, show nzuri.
Salute. Much love kwa watu wa Kenya, much love kwako.
Nimependa nimependa sana performance yako, stage presence amazing.
Umependa? Nashukuru, nashukuru sana. Asante.
Parting shot, sema neno lako la mwisho kwa Wakenya.
Eh bwana, Kenya nawapenda sana. Mmekuwa mkisupport Bongo Music, lakini mmesupport muziki wa East Africa kwa ujumla. Nyinyi ni watu wa maana sana. Mwenyezi Mungu alibariki taifa la Kenya.
Asante. Safi.
Radio Citizen.